Na msikilizaji kwetu leo hii ndani ya kituo chetu unachokipenda zaidi na kukipenda ambacho ni Jamii Radio, kwenye kipindi kizima mazungumzo hapa ndani ya jamii. Leo hii nilipokuwa nimekueleza hapo awali na siku zote hivi kwamba tutakuwa na mgeni wetu ambaye ni Daktari Jane Apetet ambaye anawania useneta kwenye kaunti yetu ya Turkana hapa. Basi leo hii kumba katika kazi hii ambayo unatarajia utakuwa ukielekea rasmi.
Asante. Changamoto ni nyingi kabisa, na changamoto ya kwanza ni ile kuondoa ile fikra ya kwamba mama hawezi. Unapomwambia mtu nataka kuwa senator, anakwambia hapana, hiyo ni ya wanaume. So changamoto hilo ni kuu sana, kwa sababu ni mpaka tugeuze mawazo ya wanaotusikia ya kwamba mama anaweza kuwa president, mama anaweza kuwa governor, mama anaweza kuwa senator, mama anaweza kuwa MP, anaweza kuwa chochote kile. Kwa hivyo kubadilisha hisia ya watu na mawazo ambayo imeletwa na mila ya Kiafrika, changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni kwamba umasikini umekithiri Turkana, hivi kwamba ukisema unataka kuwania kitu fulani, watu wanaona ni pesa uko nayo, na pesa hatuna, bali ni tuko na sera za kujenga nchi. So kitu ya kwanza tu unapokutana na mwananchi, nipatie pesa, na nchi haitaendelezwa na sera na siasa kama hiyo. Ni haki yako kupiga kura bila kuniitisha pesa, kisha tufanye maendeleo kwa pamoja katika kuungana.
Pengine mheshimiwa, maoni yako katika jamii kwa ujumla, unawahimiza nini haswa? Tumeona kwamba idadi ndogo ya vijana kabla ya kuingia pale kwenda kujisajili kama wapiga kura, tumeona idadi yao imekuwa ni ndogo sana. Kwa hivyo wewe unawaambia vipi hawa vijana?
Asante.
Naam.
Himizo kwa vijana ni kwamba kura yako ni sauti yako, kura yako ndio maisha yako ya baadaye. Ningependa kuwahimiza vijana kwamba mko na nambari kubwa ya kuleta mabadiliko katika Turkana County. Enyi vijana, jitokelezeni mkajiandikishe kama wapiga kura, kisha mjitolee kupiga kura ili sauti yako ikaweze kusikika. Tunahitaji sauti ya vijana katika uongozi, tunahitaji sauti ya vijana katika maendeleo, tunahitaji sauti ya vijana ili kutoa maoni ya kuendeleza Turkana County. Vijana, wamama na wazee, nyinyi wote ni wa muhimu. Piga kura, jiandikishe ukawa mpiga kura.
Pengine Daktari Jane, pengine tumeona kwamba kuna hizi hafla mazishi ambazo zimeweza kuwa hapa na pale kabisa. Tumeona kwamba kuna wale jamii wengine wamekuwa wakilia wakisema kwamba kuna wale ambao wanatarajia kwa wakati kama huu kuweza kupiga siasa, na ili hali huyu mtu wakati alipokuwa hai hawakuweza kumsaidia na chakula, ama pengine alitaka chakula kwa wakati huo akiwa hai, lakini hawakuweza kumsaidia. Kwa hivyo jambo kama hili wewe unalichukulia vipi?
Asante sana.
Naam.
Hili ni changamoto ambayo imekuwa ikijadiliwa katika Facebook, Twitter, ya kwamba watu wanataka kusaidiwa wakiwa hai, sio wakifa. Tumeona mambo mengi, mazishi mingi, unachangiwa milioni 1, milioni 2, ili hali huyo mtu akiwa hai hakupewa hata shilingi 10. Nataka tubadilishe mtindo huo ya kwamba tumsaidie mtu akiwa hai, tumuinue kutoka kiwango cha chini kwenda katikati na kwenda juu. Na ndiposa sisi kama wana UDA tuna hiyo model ambayo inaitwa bottom up approach. Muinue mtu kutoka chini, hali yake ya chini ya umaskini, akaweze kujisaidia, akaweze kujiendeleza. Maana shilingi 5 yangu 6,000 nikikupea leo haiwezi kukusaidia baadaye. Unahitaji kuendelezwa, kupatiwa pesa ukaweze kujimudu kibiashara. Wamama wafanye biashara, vijana wafanye biashara, vijana waende shule ili akaweze kujisimamia. Hata hiyo sanduku atanunua mwenyewe, hahitaji kununuliwa akishainuliwa na kuwekwa juu.